Na mtazamaji, karibu tena kwenye jukwaa la KTN. Nimekunywa maji nafikiri bilauri kama tano hivi, niko sawa kabisa. Tunakuletea, kumbuka, matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa jumba la Standard na vile vile kutoka hoteli Kempinski hapa jijini Nairobi. Utakuwa unapata picha za moja kwa moja katika muda usio mrefu, manake tunasema leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Usiku wa leo tutakuwa tunazindua gazeti letu la The Standard, bora, zuri, habari tendeti, makala, burudani, mambo mwafaka kabisa kama nilivyokuarifu awali. Kutoka Jumatatu hadi Jumatatu utakuwa hukosi chako, iwe wewe mdogo, iwe ni barobaro, uko tineja, uwe ni mzee, uwe ni mama, uwe ni baba, uwe ni mwanabiashara, mwanasiasa, hautakosa chako, kwa maana tumezingatia matabaka yote, tukazingatia umri na vile vile nyanja zote katika jamii yetu. Kumbuka huu ni msimu wa siasa na mengi kabisa yanazungumzwa. Wengi wanaogopa mabadiliko, lakini kama alivyosema Mswahili mmoja ni kwamba mabadiliko pekee ndiyo yanayodumu. Vyote vitabadilika, vyote vitapita, lakini mabadiliko yatadumu milele. Kwa hivyo sisi tumekubali kama The Standard, tumekuletea mabadiliko na tunakuuliza katika mitandao ya kijamii, je, ungetamani kuona kitu gani katika maisha yako kikibadilika? Je, mtazamaji, ungetamani kuona kitu gani katika maisha yako kikibadilika? Hashtag ni feel the change. Toa maoni yako, nitakuwa nayaangazia ili tuweze kutembea pamoja katika mfumo mmoja, katika mkumbo mmoja, kuweza kuona haya mabadiliko kupitia The Standard Newspaper. Kimombo yanakufikia wewe msomaji, wewe Mkenya, maanake ni gazeti kongwe kutoka mwaka 1902 lilipozinduliwa. Tumekuwa mstari wa mbele kukupasha mengi na tunazidi kufanya hivyo iwe bora zaidi. Hebu tazama hii taarifa. Gazeti la The Standard linafanya mabadiliko kwenye ubora na utendeti wa taarifa zake kwa wasomaji wa ngazi zote katika jamii. Mabadiliko ambayo yamekuwa yakisubiriwa sasa hatimaye yamefika. Utayaona katika saa chache zijazo kwenye toleo litakaloanza kuwa sokoni kuanzia usiku wa leo. Mtazamaji, toleo hilo jipya sasa litatilia maanani matakwa ya wasomaji wote kwenye maswala yanayopatikana katika jamii. Wafanyikazi wa The Standard Group waliongozwa na afisa mkuu mtendaji Sam Shollei kwenye hafla ya kulikaribisha toleo hilo jipya asubuhi ya leo walifanya mazito. Shollei akisema kwamba wasomaji wapenzi wa gazeti hilo kongwe zaidi katika ukanda huu sasa wamepata utambulisho zaidi kwenye makala mbalimbali. Mkurugenzi wa uhariri Joseph Odindo amewaahidi wasomaji wetu kwamba kizazi cha sasa kimejumuishwa kwa ukamilifu katika gazeti hilo la kila siku na kwamba hakuna atakayejutia senti zake kulinunua gazeti hilo. Mitandaoni sasa the hashtag kuweza kulikaribisha toleo hili inatamba kabisa. Feel the change itakuwa ndo hashtag ambayo iko mtandaoni katika Twitter, feel the change. Kilele cha hafla hiyo kilikuwa kukatwa kwa keki tamu mno katika makao makuu ya The Standard katika barabara kuu ya kuelekea Mombasa. Mambo yamekuwa namna hii, natumai umetazama.
Business people are looking for ways of improving their lives. And of course, goes without saying, local politics. So these are just the major things that jumped out at us in terms of what people really want to engage with.
The content hasn't changed much, it's been strengthened. And Kelly has found a way of making it more accessible and more visually stimulating.
Journey for the Standard over those 115 years, the Standard has engineered itself and has continued to be a significant business in this country, with revenues that are over or touch on 5 billion shillings. And I know that this year we should cross that mark and continue to grow as we diversify our media offerings.
Naam, shukran sana na kwa taarifa hiyo. Basi wacha nisome jumbe zako mbili tatu katika mitandao ya kijamii Twitter na Facebook. Asante sana Kalestas Hadeji Hamasi kutoka Ruiru kwa kutazama. Unasema wewe ungependa kitu kimoja kibadilike katika maisha yako, mtazamo wa maisha. Kitu muhimu sana, maanake mtazamo wa maisha utabadilisha akili na mienendo yako. Eric Makatu anasema langu natamani tu sana Mungu anichukue nisiendelee kuteseka mikononi mwa Jubilee. Mabadiliko makali sana haya ambayo yanahitaji kwa Eric Makatu, unavimbwanga nakwambia. Asante. Alindi Hezi Ward Sara, asante sana. Anasema ningependa serikali ipatie youth vijana kipaumbele, feel the change. Wanataka kuona haya mabadiliko.
Sasa utapata mitazamo hii ya wachanganuzi wanasiasa katika gazeti lako la The Standard, ndio tuone namna gani mabadiliko haya ya rasilimali ziwafikie vijana, youth kama ulivyoita, zitafika namna gani. Asante sana. Nyingine ni ya nani hapa? Ni ya Intellectual Savior, anasema wewe unatazama kuona zaidi ukiendelea kufeel the change, kwa maana uko unyo unyo, gazeti lako hutakosa hapo kesho. Asante sana, mambo mazuri. Tamalizia kwa kuringa tena na kuweza kujishoboa manyobo kidogo. Kifurushi changu cha zawadi, gazeti langu liko hapa ndani. Kwa hivyo kesho wewe pia ungana nasi kama nilivyokufahamisha, nitakuwa mie, atakuwa Ben Kitili pamoja na Hassan Juma, atakuwa Peter Wakaba katika lile kundi la barabara kuu ya Mombasa. Nimekutajia wachache tu, wengine wengi watakuwa nasi. Alafu kunao ambao watakuwa barabara kuu ya Thika kama nilivyokuarifu, wengine watakuwa barabara ya Kenyatta katikati ya jiji la Nairobi, wengine watakuwa pale juu katika hoteli moja Serena ukielekea juu, kuna wengine watakuwa katika eneo la Pipeline na maeneo mengine mengi jijini Nairobi. Usisahau pia katika matawi yetu ya shirika la The Standard katika kaunti zote 47 tutakuwa tunauza gazeti la The Standard Feel the Change kwa mara ya kwanza kabisa hapo kesho. Mie nina langu nalisoma tayari hata halijakamilika. Subiri lako kesho upate yote kwa utendeti. Nimekuwa wako Lofty Matambo katika jukwaa la KTN. Subiri mengi zaidi katika taarifa zetu zijazo, utayapata pia mengi kupitia Ali Manzu hapo baadaye, labda kutoka Hotel Kempinski, tuone uzinduzi wa The Standard Feel the Change utakuwa namna gani. Asante kwa kutazama, endelea kutazama KTN News.